Ya qaumi, sema enyi watu wangu. Anafundishwa Mtume Muhammad sallam aseme maneno haya, uwe ni msimamo wake. Na ya qaumi, ya ulmutakallimi mahdhufa, takdiru ya qaumi imeondolewa, walkasratu qablaha dalilun ala hadfiha. Ya qaumi, enyi watu wangu, amalu, tendeni, ala makanatikum, juu ya nafasi yenu mlionayo, kwamba nyie mna pesa, mna utawala, mna hili, mna lile, haya pahala penu fanyeni. Inni amilun, hakika mimi ni mtendaji. Hakuambiwa aseme ala makanati, kwa nafasi yangu, kwa sababu aghlabu ye hakuwa na nafasi kubwa katika jamii, hakuwa tajiri, hakuwa kiongozi, hakuwa nini. Kwa hivyo kusema inni amilun ala makanati ingeleta kama na yeye labda ana cheo fulani hivi na nini. Ndio maana wale ala makanati, kumjua nafasi yenu, yani cheo chenu, mali zenu, utajiri wenu, mimi sina lolote, lakini inni amilun, na mimi natenda kwa hivi nilivyo. Fanyeni mwezalo, na mimi nitafanya naloliweza. Twende hivi hivi mpera mpera mpaka tufike. Qul ya qaumi i'malu ala makanatikum inni amilun, sema enyi watu wangu tendeni juu ya nafasi yenu, mimi ni mwenye kutenda. Fasawfa ta'lamun, basi mtakuja jua, mtakuja jua huko mbele ya safari, si leo. Fasaufa, mtakuja kujua huko mbele mambo yatakapokuja kuvinjari yakabainika, mtaona mambo yangu yatakavyokuwa na yenu yatakuwa vipi. Shauri zenu. Na hizi ni amri za kukomoa, zinaitwa amru taajizi. I'malu ala ma, fanyeni mnaloweza kwa nafasi mlizonazo, nami nitafanya ninaloweza kwa huu udhaifu wangu, halafu huko mbele tutakuja kuona kitakachotokea. Inaitwa amru taajizi. Aya kama hizi zilikuwa zinawakera kweli wale wakubwa. Ye nani atuambia amalu ala makanatikum inni amil? Wanakasirika, lakini zilikuwa zinawatandika kwa sababu ni Qurani, lugha fasaha na ujumbe unafika. Ndio sawa sawa na mtu katoka na bunduki machine gun, alafu unatoka na shoka, mwambie haya, tumia silaha yako na mimi nitumie silaha yangu, tuone matokeo. Anaweza kukucheka akasema mimi na bunduki yako unatoka na shoka yake. Ile shoka kwanza kulirusha zito huwezi, mpaka uje unifike mimi unipige shoka, mimi nishakupiga risasi ngapi wewe? Namwambia ah, twende tupambane, wewe na bunduki yako, mimi na shoka langu. Sasa ulikuwa unaona kama huyu mjinga kwa kweli, anasema malu ala makanatikum inni amil. Ah, majnun hadha akhi, wanamuona kama ndio wazimu. Hii fasawfa taalamuna, mtakuja jua huko mbele. Mtakuja jua nini? Man yatihi adhabun yukhzihi, nani itakayemfikia adhabu itakayomdhalilisha. Ndio maana hapa wasomaji wengi wanaziunganisha hizi. Qul ya qaumi i'malu ala makanatikum inni amil fasawfa ta'lamuna man yatihi adhabun yukhzihi wa yahillu alayhi adhabun muqim. Ile fasawfa ta'lamuna man, wanaunganisha kimaana, inaungana, ingawa katika mgao wa aya inakuwa ni kituo. Tumefahamiana eh? Fasawfa ta'lamuna, mtakuja jua, man yatihi, nani itakayemfikia, adhabun adhabu yukhzihi, itakayomdhalilisha, adhabu ya khizaya itakayomfedhehesha. Itamfikia adhabu itakayomfedhehesha, atafedheheka kabisa na ukubwa wake na nguvu zake, ataanguka. Ni vita vya Badri vile vilikuwa fedheha kubwa kwa wale watawala wa Maka, sababu pale wakubwa wote wenye kauli na kutamba, Umayya bin Khalaf, Utba bin Rabia, Amr ibn Hisham, Abu Jahal, wamebwagwa katika vita vya Badri, na watu waliowapiga ni watu duni kabisa katika jamii ya watu wa Maka. Walikuwa watumwa au watu dhaifu, maskini, malofa, walikuwa wakichezea mijeledi, wakiwapiga wao mijeledi, ndio waliowaangusha wakawabwaga. Utba peke yake ndio waliopigwa na Hamza, Utba bin Rabia. Yani Umayya bin Khalaf kamalizwa na Bilal. Amr ibn Hisham wanasema alipigwa na vijana wawili wadogo tu, watumwa walikuwa. Ala kulli hal, fasawfa ta'lamuna, mtakuja kujua, man yatihi, nani itakayemfikia, adhabu yukhzihi, adhabu itakayomfedhehesha, wa yahillu alayhi Na kukaa kwake adhabu muqimu, adhabu ya kudumu, au kuwa halali kwake adhabu ya kudumu. Ikiwa yahilu bikasri lhai, itahalalika kwake adhabu ya kudumu. Halla yahilu. Ikiwa kwa dhumma yahullu, kukaa. Hapa imekuja yahilu na ndio qiraa mashuhuri. Ipo qiraa inasema wa yahullu alayhi adhabu muqim, na itakaa kwake adhabu ya kudumu kwa bidhammi lhai, lakini yahilu ndio mashuhuri, wa yahilu alayhi, na itahalalika kwake adhabu, itakuwa halali kwake adhabu ya kudumu ambayo ni ya kuingia motoni, ni halali wala si haramu, hata kuwa kaonewa. Na ikiwa yahullu itaka halla yahullu mahallan, na halla yahillu halalan. Fi'lul madhi ni halla, fi'l mudhari yahillu itakuwa ni halali, yahullu kukaa ndio mahali. Ni yahillu, na nani ambaye itakuwa halali alayhi kwake adhabu muqimun, adhabu ya kudumu, adhabu ya ukaazi, kwamba atakwenda kukaa huko adumu kwenye adhabu, tutakuja kumjua. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.